Tumezaliwa, tunaishi, kuna mengi tunayafahamu, lakini hatuyajui undani wake. Ungana nami katika The Great Box. Kwa nafasi yangu naweza nikasema mimi ni mkongwe. Inawezekana na wewe ni mkongwe pia. Nikikuuliza umeshawahi kuitizama movie ya Spider-Man, unaweza ukaniambia ndiyo, nimewahi kuitizama tena kwa bashasha sana. Nikikuuliza ushawahi kuitizama wapi, inawezekana utaniambia ulishawahi kutizama katika kibanda umiza ama uliwahi kutizama kwa jirani yako. Mimi nakupa hongera sana kama uliwahi kuitizama, lakini ufahamu ukweli mkubwa sana uliofichika katika movie ya Spider-Man. Inawezekana ulikuwa haufahamu. Spider-Man ni moja kati ya movie iliyowafanya watu wengi duniani kubaki mdomo wazi, na yote hii ni kutokana na kisa na mkasa ambao ni mkasa wa kusisimua sana juu ya filamu hii yenye utamu usiomalizika miaka nenda rudi. Fahamu kisa cha filamu hii yenye ubunifu wa hali ya juu sana inayoitwa Spider-Man. Mwaka 1961 mtu mmoja aliyefahamika kama Stan Lee alibuni filamu nne bora za Marvel Comics. Nikizungumzia Marvel nazungumzia moja kati ya kampuni ambalo linafanya vizuri sana katika kuigiza ama kutengeneza tamthilia ama filamu ambazo ni filamu dhahania, yani filamu zisizo na uhusika halisia. Tuzidi kusonga mbele. Akaweza kuzipatia majina maarufu ikiwemo Spider-Man na The Incredible Hulk. Fahamu kisa cha filamu hii yenye ubunifu wa hali ya juu inayoitwa Spider-Man. Na kurudisha nyuma kidogo mpaka mwaka 1961. Mtu mmoja alikuwa anafahamika kama Stan Lee alibuni filamu bora za Marvel Comics. Nikizungumzia Marvel Comics nazungumzia moja kati ya kampuni kubwa ambalo linatengeneza filamu ama kampuni linalojihusisha na uzalishaji wa filamu ambazo filamu hizo ni filamu za ania, yani filamu ambazo ndani yake kuna kuwa hakuna ukweli, kama ni ukweli upo ukweli asilimia ndogo sana. Filamu hizo akaweza kuzipatia majina maarufu sana ikiwemo Spider-Man pamoja na filamu ya The Incredible Hulk. Lakini mwandishi huyo mkongwe wa vitabu vya vichekesho aliweza kufariki katika kituo cha matibabu kilichokuwa kinafahamika kama Mercedes kilichokuwepo mjini Los Angeles. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa wakili wa familia, kutokana na uwezo wake mkubwa sana na wa kipekee, afisa mkuu wa utendaji wa kampuni ya burudani ya Pow alikuwa ni mtaalam sana katika kubuni wahusika wanaofahamika duniani kote kwa muda mrefu ambao hawajawahi kutokea. Kutokana na yote aliyoweza kuyafanya, Mr. Lee aliweza kukumbukwa kama mwanzilishi wa kweli na ambaye hana mpinzani katika miaka yote. Lee aliweza kupata umaarufu na kufahamika sana alipokuwa akifanya kazi katika kampuni ya filamu iliyokuwa inafahamika kama Marvel. Na ikiwa Marvel ni moja kati ya makampuni makubwa duniani yanayoaminika kwa kutengeneza filamu za dhahania ambazo hazina uhalisia katika maisha yetu ya kila siku ambayo tunayaishi. Kwa upande wangu naweza nikasema ni moja kati ya kampuni inayofanya vizuri sana kwa utengenezaji wa filamu zisizo na uhalisia, yani filamu dhahania. Lee alizaliwa mwaka 1922. Wazazi wake walikuwa wahamiaji wa Kiyahudi kutokea Romania. Alianza kufanya kazi katika sehemu ya kampuni ya machapisho ambayo hatimaye ikabadilika na kufahamika kama Marvel Comics, na baadaye kuwa mhariri wa wasanii akiwa na miaka 18 tu. Kwa miaka kadhaa Lee alijikita zaidi katika uandishi wa hadithi za uhalifu, hadithi za kudanganya na masuala mengine mengi ya kijamii ili kuweza kuwavutia wasomaji hasa wadogo ama wenye umri mdogo zaidi. Alikuwa anatengeneza hadithi ambazo hadithi hizo zilikuwa ni hadithi za uongo, pasipo kutegemea hadithi hizo zingeweza kupendwa na watu wazima ama watu wa rika zote, na ulimwengu mzima ungeweza kuzitambua na kuzipenda pia hadithi hizo. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wake mzuri kwa kutengeneza hadithi ambazo zilikuwa ni hadithi dhahania, lakini baadaye ilikuja kuwa hivi, hadithi hizo ziliweza kupendwa na ulimwengu mzima, na hatimaye Marvel Studio zikaweza kuchukua hadithi hizo na kutengenezea filamu, filamu zikaingia sokoni, walitafutwa waigizaji, hatimaye mziki ulikuwa hivi, na ndipo ikawa mwanzo wa kutengeneza movie kama vile movie ya Spider-Man ambayo ilianza kwa kutengenezwa kama hadithi za dhahania na hatimaye ikaja kutengenezwa video yenye uhalisia kwenye movie, na movie hiyo ikaweza kushika nafasi kubwa sana duniani kutokana na masimulizi ambayo yaliweza kuandikwa katika mfumo wa katuni. Spider-Man ni jina la shujaa la kubuni aliyeweza kuonekana katika vitabu vya vibonzo kipindi hicho, ambavyo vitabu hivyo vilikuwa ni vitabu vya Marekani vilivyoweza kuchapishwa na Marvel Comics tangu mwaka 1977. Ilianza mfululizo wa series kwenye TV kama vile Spider-Man, lakini tangu miaka 2000 kumekuwa na filamu zake nyingi tu ambazo zimeweza kuchezwa kama Spider-Man. Lakini filamu maarufu zaidi ni ile filamu ya Spider-Man ambayo imeweza kuchezwa na kijana mmoja mdogo sana, kijana mrembo sana kwa kumtizama. Alikuwa anafahamika kama Tobey Maguire, ambapo Tobey Maguire aliweza kuigiza filamu hizo mwaka 2002, 2004 na hatimaye mwaka 2007.
ambazo zote kwa pamoja ziliitwa Trilogy of Spider-Man chini ya mwongozaji mahiri alikuwa anafahamika kama Sam Raimi. Baadaye zikaweza kuibuliwa tena na mwongozaji Mark Webb mwaka 2012 ambapo waliweza kuibua filamu nyingine ya Amazing Spider-Man. Kama hujatizama filamu ya Spider-Man, nikurudishe nyuma kidogo katika historia ya filamu hii nzuri sana yenye ubunifu wa kipekee. Ni filamu inayoangazia maisha ya kijana aliyefahamika kama Peter Parker ambaye aliweza kulelewa na shangazi yake pamoja na mjomba wake huko New York City. Na hali hii ilikuja baada ya wazazi wake Richard pamoja na Mary Parker kupoteza maisha katika ajali ya ndege. Na hadithi yake hii ya Spider-Man ilikuja na kuhusiana na kupata uwezo kutoka kwa buibui, ambaye buibui huyo alimng'ata Peter na alimfanya Peter aweze kuwa na uwezo wa ajabu sana. Akaweza kuokoa watu na kupigana na maadui wengi ambao walikuwa wakiwatesa watu duniani. Watu wengi duniani walishikwa na ujinga na kuamini kuwa kuna buibui likikuma au kukung'ata unakuwa Spider-Man. Binafsi yangu ni mmoja wao kati ya watu wajinga ambao waliamini kwamba buibui likikung'ata inawezekana ukabadilika na kuwa Spider-Man. Huu ni ujinga ambao tulikuwa nao wengi sana. Kama na wewe hali hii imewahi kukukuta ukiwa mdogo, niachie neno lolote hapo tukutane wahenga. Na hatimaye movie ya Spider-Man imekuwa ni moja kati ya movie za kipekee ambazo hazijawahi kuchosha ama ambazo hazijawahi kumkinai mtu yoyote yule ambaye amewahi kuzitizama. Unakumbuka nini katika movie ya Spider-Man? Unaweza ukaniachia comment hapo chini, lakini usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele kuwa mtu wa kwanza kuungana nasi kila siku katika The Great Box kufahamu makala mbalimbali. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa Real Time TV. Mimi nakutakia siku njema.